Sitaenda mbali sana, tuanze kuongeaongea mengi. Mara mingi niliwahi kuambia kama huwa sizoei sana kutumia maandiko mengi, lakini muda wangu umeenda. Saa 6:37. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitasoma vitabu kadhaa kwa pamoja, alafu ndio tunaingia kwa mahubiri, maana huwa sipendipendi kukata, alafu tena tunaingia kwa mahubiri. Sura ya 2 mstari wa kwanza Mathayo inasema hivi: Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu, wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea. Ndivyo nabii alivyoandika. Hiyo ni tano yake, lakini kuna nyundo ambayo ni sita ambayo nataka kuiongelea mimi. Inasema hivi: Ee Bethlehemu mjini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu. Naomba uandalai, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wake. Twende kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 7. Luka 15:7 yake inasema, kadhalika nawaambieni ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiojali kutubu. Twende tena Luka hiyo sura ya 2 mstari wa 8, tutaruka 13 hadi 14. Inasoma hii, tutasoma once. Sura ya 2 Luka mstari wa 8 inasema, wacha tu tuanze mstari wa 10, inasema hivi: Malaika akawaambia, msiogope, nimewaleteheni habari njema ya furaha kubwa itakayowapata watu wote. 13 na 14. Mara kundi kubwa la jeshi la mbinguni likajiunga na huyo malaika, wakamsifu Mungu wakisema, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu anaowafadhili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri tumesoma maandiko mengi na labda mtaenda kunielewa hayo maandiko labda yanalinganaje, lakini naona tutaenda na somo moja. Tulianza kufundishwa mengi sana kuanza siku ya juzi, mambo ya unabii na ishara za unabii na vile unabii ulivyotokea. Jana ikaendelea kuhusu mambo ya ishara na vile pia ambavyo yamekwenda kutokea. Sensa tumekwenda kuipata siku ya jana, kuhesabiwa. Lazima mtu ahesabiwe nchini kwake. Tumekwenda kuona hayo yote, na hiyo yote, hizo ishara ambazo tumekwenda kuziona, Hiyo yote ambayo tumekwenda kuona, Yesu azaliwe, Yesu azaliwe. Kuzaliwa kwa Yesu ndani ya mtu ni kuokoka tu, hakuna kingine. Hivyo vyote vinafunga leo tu kuokoka, kuacha utu wa kale kuingia katika utu mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana katika kitabu hiki cha Luka kimesema amezaliwa kwenu, verse yake ya 10, amezaliwa kwenu mfalme, yeye ndiye atakaye kuwaokoa watu wake. Na pia kitabu hicho cha Luka kimesema ya kuwa ni shangwe mbinguni mtu mmoja kuokoka kuliko wale 99 ambao hawajitambui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neno langu la leo ni sifa za Mkristo wa kweli, na hizo sifa za Mkristo wa kweli zitatokea katika kitabu cha Luka sura yake ya 3. Unaweza ukasoma kuanza 1 mpaka 15, lakini mimi nitasoma kidogo tu verse yake ya 3 peke yake. Yohana I mean, Yohana kitu.
Amen.
Ya. Yohana 3. Yohana 3:1. Unaweza ukaenda 15 kule mpaka kwenye utafikia wewe mwenyewe, lakini mimi nitasoma verse 1, verse ya 3. Inasema hivi: Yesu akamwambia, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu. Akamwambia nani huyo? Nikodemo, eh? Okay. Nikodemo akamuuliza, mtu mzima awezaje kuzaliwa? Kuzaliwa tena? Hawezi kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena. Yesu akamjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo tunakwenda kuona kuna conditions, kuna sifa, kuna criteria ambazo zinazomfanya mtu kuona ufalme wa Mungu, ambazo zinazomfanya mtu aingie mbinguni. Kwa lugha nyingine, Yesu ametoa sifa zake hapo. Ili wewe uweze kuingia mbinguni, lazima uzaliwe kwa maji na uzaliwe kwa Roho. Hizo ndio condition mbili. Lazima ubatizwe kwa maji na ubatizwe kwa Roho. Bwana asifiwe. Ina maana nyingine, Yesu azaliwe ndani yako. Uhakikishe Yesu amezaliwa ndani yako. Hapo sasa ndio utakwenda kuwa upata huo ufalme wa mbinguni. Isipo hivyo hautaupata huo ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna qualification. Yesu anasema ili wewe ufike kwenye ufalme wangu, maana yeye ndiye Mungu, lazima uzaliwe mara ya pili, lazima uokoke. Kwa lugha nyepesi, lazima uokoke. Usipookoka kamwe hutazaliwa ama hautauona ufalme wa mbinguni. Lazima uokoke. Sasa hapa kuna swali. Kama Yesu analeta hizo qualification ili mtu aweze kufika kwake, lazima azaliwe mara ya pili. Tunajua Yesu hapa, tulisoma mahali hapa inasema Yesu ndiye mkombozi kwa kitabu cha Mathayo verse yake ya 6 pale. Amezaliwa mkombozi ama kiongozi wenu. So ili wewe uweze kupata hizo qualifications za kwenda mbinguni, lazima uzaliwe mara ya pili. Na yeye ndiyo Yesu Mwokozi. Yeye ana kila uwezo wa kufanya kila kitu, lakini anasema ya kuwa ili wewe ufike kwangu lazima uzaliwe mara ya pili. Si Yesu wewe ulituumba, tunamwamini yeye ndiye Mungu mkuu. So unatuumba sasa, ili sisi tufike kwako unatuletea tena mikataba ingine, unatuwekea vikwazo tusifike kwako. Lazima tuwe tumezaliwa mara ya pili. Si wewe unaweza ukafanya kitu tu utuokoe. Wewe una uwezo wa kila kitu, si unaweza ukatubadilisha tu na tuokoa mara moja tu.
Mpaka ulete hizo qualification mpaka tuokoke, sisi tuokoke? Kuna hilo swali hapo, kwa nini tufanye hivyo? Imagine Yesu anaselect zile tabia za sisi kuwa pamoja na yeye, ana select. Sasa wale ambao ameselect, ambao amereject, hawatapata huo ufalme wa mbinguni. Ameisha waondoa, amewabagua. Sasa huyu sasa ndio atakuwa jirani yako. Mtu amekataliwa na Yesu, tuseme sasa huyo Yesu amemkataa, huyo akuwe jirani yako. Yesu amemkataa, huyo akuwe mke wako. Yesu amemkataa, huyo akuwe mume wako. Yesu amemkataa, huyo akuwe muumini wa kanisa lako. Imagine, unafikiria huyo mtu atafanyaje? Tayari amemshinda Yesu. Yesu ameshindwa na yeye, Mungu ameshindwa na huyo mtu. Sasa wewe ndio unamkaribisha eti uwezane na yeye. Utawezana na yeye kweli? Itawezekana kabisa. Mungu amemkataa mtu, amesema huyu hajamiti zile qualifications ambazo mimi nasema ili aweze kulifikia lazima azifanye, lakini anakuja kwako eti wewe ndio mke wake, wewe sasa wewe mume wake. Utawezana? Hiyo nyumba itakuwa na amani? Hiyo kanisa itakuwa na raha? Hicho kikundi kitaeleweka kweli? Maana unakaa na mtu ambaye tayari ako rejected, unakaa na mtu amekataliwa na Mungu, alafu wewe ndio unamsogeza akuwe mtu wako. Imagine mtu hajazaliwa mara ya pili, mtu hajakubali Yesu azaliwe ndani yake. Ni vitu vya kufikiria sana. Ikiwa Yesu anafanya hizo qualification, mimi ningejiuliza kwa sababu wewe ndio Mwokozi, na kama unafanya kitu kama na hicho, kwa nini sasa usimgeuze tu akuwe mtu wako tu mara moja? Una kila uwezo. Kwa nini uniachie mtu ambaye wewe umemkataa? Kwa nini umeniachia mtu ambaye wewe umekwenda kumkataa? Tunajua kama kuishi na mtu huyu itatuletea shida, itatuletea taabu, tutateseka, vitu vyetu vitaibiwa, mali zetu zitaibiwa, watoto wetu watapata shida ikiwa kama tutaendelea kuishi na mtu huyo. Lazima tuishi na mtu ambaye amekubaliwa na Mungu. Hilo ndio swali ambalo ningemuuliza, wewe kwa nini ukatae huyu mtu alafu tutupie huyu mtu tuishi na yeye? Kwa nini? Bwana Yesu atuhurumie. Huyo ambaye amekataliwa na Mungu, unafikiri atafanya kile Mungu anataka? Yeye mwenyewe anakataa kabisa, huyu mtu simtaki kwa sababu hajamiti zile qualifications, alafu wewe unamkubali ndio akuwe mtu wako. Atafanya vile Mungu anataka kweli? Hizo ndio swali za kujiuliza. Imagine watu ambao wamekataliwa na Mungu wanamfanya mpaka Mungu alalamike. Mungu mwenyewe analalamika, hebu njoni muone, mimi nimeibiwa, nimeibiwa. Mungu analalamika, umeibiwa nini? Sadaka zote wamezikula. Mungu anatoa lalama, lakini huyo mtu, imagine wewe ndio Mkristo wako na unatarajia huyu mtu akutolee sadaka za kukamilika, atazitoa kweli? Hiyo sadaka itatoleka? Maana Mungu mwenyewe amesema nimeibiwa, sadaka inisikii mimi. Lakini ijapokuwa utakuwa uko na neema kwa sababu hapa anakutolea sadaka, anakutolea hata angalau sadaka kidogo, ujue hata kama itakuwa sadaka ya kukamilika, analeta ile kidogo ile, ushukuru Mungu amekuwezesha. Maana mwizi anapokuiba na anakumbuka tena kukuletea kitu kidogo, unaona kitu kinatupwa nje ya mlango, huyu hayuko ndani ya wokovu, ataokoka karibu, kwa sababu anaiba na majuto. So mtu anamwibia Mungu, wewe sasa unakuja kuwa sasa ndio mtu wake, anakuja kuwa sasa ndio mtu wako wa kuishi na yeye, mtu ambaye unatarajiwa kuishi na yeye kwa pamoja, mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, mtu ambaye hajakubali Yesu akae ndani yake. Imagine, ni vitu vingine ambavyo ni sisi tuangalie, ni sisi ambao tuko na wao watu tuangalie ni nini ambacho kitakuja kutokea. Maana mimi hapa mara nyingi huwa siwezi sana kuhubiri sana mambo ya mbinguni. Mimi mbinguni sijafika. Tunasema mbinguni kuko raha, mimi sijafika. Lakini ninachohitaji mimi tuangalie Tutaishije na majirani zetu? Tutaishije na waume zetu? Tutaishije na wake zetu? Tutaishije na wa church members wetu? Hiyo ndio kitu kizuri. Kama ni kwenda mbinguni, Mungu ameleta qualification, kwa sababu ili uende mbinguni, utaenda mbinguni ni kweli, hakuna shida. Kwa sababu sisi tumeambiwa hapo chini, sisi ni si wa hapa, sisi kwetu ni mbinguni. Ukienda mbinguni, yes, lakini bado kama wewe utaenda mbinguni, hapa tutaishi na wewe namna gani? Hapa chini ya jua tutaishi na wewe namna gani? Je, umemkubali Yesu amezaliwa ndani yako? Je, umempokea huyo Yesu kweli? Hilo ndio swali la kujiuliza. Yesu kabisa umemwonaje? Ama tunamshika kimzaamzaa tu? Tunachokihitaji ni wewe kuokoka. Kama ni kwenda mbinguni, wewe enda ni kwenu, maana hiyo haiwezi ikatusumbua. Lakini tunachokihitaji hapa kwenye tuko hapa chini ya jua, tujue tunaishi na mtu aina gani, tunaishi na jirani wa aina gani, tunaishi na mtu ambaye ako na qualifications gani, zina zile Yesu alivyosema. Je, Yesu amezaliwa ndani yako? Yesu amekuja kabisa, ametabiriwa na ukauona kabisa ule utukufu wake, na ukauona kama ni mtu wa kumfuata kweli. Ile ndio swali la kujiuliza. Tusiwe tunaangalia tu eti Yesu Yesu tunashika kama vile. Na ndio maana nilisema siku moja, mtu aliyekufa anaitwa nani?
Marehemu.
Marehemu. Yesu si alikufa? Yesu hakukufa?
Alikufa.
Alishawahi kuitwa marehemu?
Hapana.
Nafikiri Yesu ulimwenguni mzima, mtu ambaye aliwahi kuonja mauti na hajaitwa marehemu ni Yesu peke yake. So kwa nini usimkubali huyu mtu? Mtu ambaye si marehemu, mtu ambaye anayeishi kila siku. Ndio hapo hiyo sura ya 15 inanisumbua, na ile sura ya 13 kwa kitabu cha verse ya kumi.